Wewe. We Kipala, uko unafanya nini hapo kwenye chumba cha mjomba wako?
Umeitupa.
We Kipala wewe. Tabia yako ujue unaoifanya mimi ujue siitaki. Umenielewa? Na kufahamu vizuri tabia yako. Unaita mpaka huku tabia yako. Haya, ulikuwa unagusa gusa sisi tunachokonyoa nini? Ulikuwa unagusa mimi. Mwanzo mimi nimepumzika au nimelala kwa chumba cha mwanangu ume. Haya, ulikuwa unachokifanya kitu gani?
Unajua haya madirisha dadangu ya aluminium yanakuwa yana changamoto moja. Usiposafisha kwa wakati, basi yanaota kutu, inapelekea aluminium kuoza. Ushawahi kuona kioo kinaoza?
Kitambaa kiko wapi ulichokuwa unafanya usafi? Au ulikuwa unafanya kijiti ndio ulikuwa unasafisha vumbi?
Amna, unajua haya madirisha tena unajua mambo yake. Kuna time fulani unalipima zima, ndio maana unafunga, unafungua, unafunga. Dirisha la mjomba hilo, la anko.
Mwangalie upala ule, mwangalie mimi macho umenikodolea kodo, mwangalie kwanza. Tabia yako yani. Si unaiacha lini wewe mtoto wewe yani? Tabia yako kini unaita mpaka huku mjini. Wewe bwana wewe, nyumba itakushinda hii.
Sasa mimi nilikuwa najua kama dada upo chumbani kwa mwanao. Ndio maana nikafanya utani kuchukua chelewa, nikasema nimchokoze dada. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakutania, nilikuwa najua utatoka, utakuja hapa utanichamba. Najua. Muone, najua huyo, najua.
Wewe mtoto wewe, kwa hiyo umenishinda tabia. Unajua sasa ni wewe huko, na hata kama usigeuke mpaka nikupige mbao. Wewe usindanie bwana wewe. Huu muda nikuta kushinda huko. Hii nyumba na mamlaka nayo, hii nyumba ya mwanangu, hii nyumba ya kwangu mimi mwenyewe. Yaani hapa nikisema unaondoka mchana kwa unaondoka. Tabia hiyo mimi siitaki, utaondoka Kipala. Ukiendelea na tabia yako hiyo, nitakufundisha adabu. Na nitakufanyia kitu kibaya sana wewe. Nadhani wewe nakujua wewe unachokitaka na ulichokuwa unakifanya huko ndani na ulichokuwa unataka ukifanye muda nakujua iko. Umenoa sasa. Unajua wewe ni mkubwa, mimi nimetangulia kuzaliwa. Mwangalie kwanza. Tu.
Utaondoka kwako. Hela zako umekunywa bia. Mimi utaniacha hapa hapa. Mtu ushazeeka, kope zimekushuka kama banda la chipsi, sura imekushuka kama nukta kwenye barua ya uchumba, bado unaita complain katika mali za mwanao. Are you serious? I'm not very don't know.
Ehe. Bora hata nimekuona shoga. Nimechoka. Mbona nimechoka?
Kilichokuchosha kitu gani? Maana huna hata ndoo za maji kusema kwamba umekuja bombani kuchota maji, zimekuchosha ndoo za maji kubebelea.
Sijakuja kubeba maji.
Kumbe
Yaani huu mguu unavyoona, nimetoka huko kote nilikotoka, nilikuwa nakuja kwako. Ashukuriwe Mungu nimekuta hapa bombani.
kuna nini tena?
Kuna makubwa alafu mazito. Yaani nimebebelea naona sasa yananishinda.
Kumekucha.
Huyu mume wangu huyu Chota, kijana wa hovyo. Sasa hivi amekuwa msumbufu msumbufu msumbufu, yani ni msumbufu, ananisumbua akili yangu. Yani nawaza mpaka nachanganyikiwa.
Kuna nini sasa? Si ndio useme nikuelewe, maana unazunguka unanipitia kona kona tu.
Mwanaume hajui kufanya kazi, hajui kujishughulisha. Yani yeye ni kulala, kulala na yeye. Akiamka ndani, akitoka ndani kijiweni. Akitoka kijiweni house girl wake nyumbani kapika. Anakuja ale, alale.
Sio kwamba anacheka kwamba ananifurahisha, maana anacheka kama mazuri.
Mimi tena mimi nijue kama ni kudanga, kukopa, kunyang'anya. Nitafute mume wangu akale. Cha ajabu sasa, anaweza akakuta nimepika chakula kizuri cha gharama, hajaacha hata 100, anakula na haulizi.
Hilo la kwako hilo dogo. Mimi huko kwangu kuna balaa zito, yani kuna moto unafukuta namna hii. Huyo mume wangu mimi huko nyumbani, yeye anavoamka tu asubuhi, sio kupiga mswaki, sio kwenda bafuni kukoga, sio kuna uso wake. Yeye akiamka simu simu na yeye. Yaani muda wote ni kulala tu kitandani. Muda wote. Kwa hiyo la kwako Pinki mdogo wangu, mbona dogo sana kwangu?
Hilo dogo. Alafu kingine Pinki, nachojiuliza, unajua wanaume zetu hawa sio wana kitu gani sasa hivi? Wanataka kila kitu tuwafanyie sisi. Yaani yale majukumu yao wametubebesha sisi, ndo tunayo sisi. Sisi ndo tuwalishe, tuwafulie mama, tuwafanyie kila aina ya kazi. Wametufanya sisi ndo mishangazi, maana tunawalea. Wao aka wamekaa tu wametulia. Wanangoja sisi tukatafute, wao wakae chini watafune.
Sio kwamba wana nini hao wanaume zetu. Sema sasa hivi wanaume zetu sisi, yani sio sasa hivi, wanaume zetu sisi wanajiendekeza. Sio kwamba kazi za kufanya hakuna.
Zipo zimejaa.
Wanaweza kujishughulisha na kitu chochote kile, lakini wameamua tu kujibweteka ili tupate pa kusemea. Hivi unamuona Ngusa?
Ngusa huyu mtoto hapa juu.
Ushamuita mtoto. Ni kwamba halingani kabisa na wanaume zetu. Ni kijana mdogo. Angalia maisha anayoishi. Tena kikubwa zaidi, Ngusa ni rafiki wa mume wangu. Lakini mume wangu wala hapati pressure wala stress, hapati kuona labda uchungu, mwenzangu anaishi hivi, mimi mbona naishi hivi. Hafikiri hilo. Mandhari mke wake anatafuta, anakuja anapika. Yeye tena Prince anakula. Sio shida zake.
Kumbe mume wako anajuana na Ngusa. Sasa kwa nini usimwambie huyo Chota wakaungana na Ngusa akampeleka kwenye vibarua akapata kazi na nyinyi maisha yenu yaende?
Sio kumwambia tu. Nishaimba nyimbo ya taifa, nyimbo ya nchi, mpaka ya dunia. Lakini anaingilia huku, yanatokea huku. Sio hakunisikiliza wala kunielewa. Cha ajabu nikitoka pale nyumbani anafanya kazi ya kujiulizisha. Unaenda wapi saa hizi?
Alafu kingine Pinki, usipende kutamani maisha ya watu. Huyo Ngusa unakaa hapa kutwa kumsifia, maana najua utakuwa unamsifia sana tu. Kutwa unamsifia huyo Ngusa, hawezi kujua nyuma ya panzia kuna nini kinachoendelea. Nyumba tu zile mdogo wangu ziache kama zilivyo.
Mimi sijali anapata pesa zake. Ila nilichokuwa nakitaka mume wangu apate ule uchungu wa kwamba mbona mtoto mdogo maisha yake yako vile, alafu yeye nini kinamshinda kuwa kama yule? Atafute basi kazi za kufanya, sio lazima mpaka anafanya Ngusa.
Wewe unajuaje huyo Ngusa pesa zake akapata kwa namna gani? Unajua vipi? Unajua kazi anaifanya Ngusa hai?
Tuachane na hayo yote. Nataka niende gengeni nikajue huko huko nafanyaje. Ila mandhari nimekutana na wewe shoga yangu Nicole, nisaidie mdogo wako hata shilingi 2000 tu nipate kwenda pale gengeni nikachukua hata vinyanya vya 200 na vidagaa nikapike nile, maana nishachoka kusambaa mtaa mzima wote wanione mimi.
Hiko ndio kilichokubakisha shoga yangu. Leo umenikuta pangu pakavu, tia mchuzi. Hebu nibebe maji nichelewe.
Mapenzi ya mama, mapenzi, mapenzi.
Kuna mambo humu ndani hayapo sawa. Sasa kama wewe mama wa humu ndani na mimi mjomba, japokuwa mjomba ni mama, kwa kama sisi wa mama wa humu ndani inatakiwa tuliweke sawa. Kuna missing understand katika technical bench. You are from my in my home.
Hayo mambo ambayo yakosa mambo gani ambayo wewe ndio unayajua, mimi siyajui mwenye nyumba hii. Mami ndio mwenye mtoto, mambo yenyewe mimi siyajui, unayajua wewe. Haya niambie mambo gani hayo?
Ndio maana nikasema mjomba naye ni mama. Alafu nikasema kama sisi wa mama wa humu ndani, kwa mimi na wewe. Sijui unanielewa? Tamara amenifuata. Akaniambia, uncle, mjomba, kuna mambo ndani ya nyumba mimi siyaelewi. Your mother from your my baby. Yani wewe na mwanao. Yani sasa kabla muwe mama na mwana, nyinyi mmekuwa Samsoni na Delila, Adamu na Eva. Mnaishi kama Jack na Rose, wazee wa Titanic.
Hey. Huyu mtoto tama anachonitafuta kipo. Anataka mimi nikae na babake mzazi. Nikae kwa babake mzazi sasa, ni babake mzazi ndio anachokitaka. Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani amini kwanza amenifika hapa. Yaani amenifika hapa kweli kweli yule mtoto yani. Yaani ami yangu mimi ni mso ni mlage. Yaani mimi namaliza yule mtoto kwa kweli. Hey.
Tena hapo ameongeza 18 zangu. Sasa kama anijui vizuri ananijua mimi Mluguru ndo nimeke. Sasa ndio nimefika mama yake Luguru.
Mimi mwenyewe alivyokuja kuniambia, nikamwambia ishia hapo hapo Tamara. Usije ukataka nikufukuze humu ndani ya nyumba japokuwa mimi sijakuoa. Sitaki uingilie mambo ya familia ya mjomba wangu na mama yake. Don't spy my life for life I this life. Basi mjomba nisamee, ila usiende kumwambia mama. Nikasema mimi na dada yangu tumetoka mbali tena tumependeza. Tulipanga mstari mmoja tukacheza kibega. Kwa nini nisiende kumwambia?
Mwa hey. Hapo umeendanga kweli kweli. Mimi nakujua tabia yako ya umbea. Uko mogo kwenye ukika ulikuwa unanisema. Huku usiniseme wewe. Wewe umbea yako bado hujaacha. Unajua vizuri wewe. Mwangalie kwanza.
Yaani dada, mimi nikwambie tu, sijawahi kukuteta bila faida. Mimi kijijini ukiona nimekuteta, basi huyo mtu kanipa buku au 2000. Kama ukiona zile siku nakuleteaga maembe, basi ujue hapo nimetoka kukuteta. Nasema nimemteta dada, lakini katika hela nilopewa kuteta nimnunulie embe dada ale.
Sasa sikiliza. Yes, anasema yes kakwambia. Sasa ninachokitaka nataka nimwambie mjomba wako. Nataka uniletee mke mwingine hapa. Mimi yule mwanamke amemshinda. Kwa moja na mshanga kwa mwanangu akikaa kinaenda kinajiachia viguu kama si vya antena. Mimi sipendi mambo hayo jamani mwenzio. Hey. Mimi kitu ambacho mimi sikitaki mtu kumsogelea mwanangu ovyo ovyo, mimi sitaki. Hata hapa ninachokitaka mwanamke mwingine aingie ndani huko.
Lakini dada, kumuongezea mwanao mwanamke mwingine sio ndo kwamba unaokoa jahazi. Hapo unazamisha jahazi. Cha kufanya tu huyu Tamara sisi tukae tumrekebishe na tumseme ajue formula ya maisha yetu kama 442 au 443.
Ajui kama mwanangu yeye ananipenda kuliko maelezo, kuliko hata chochote ananipenda sana mwanangu wewe.
Nimemwambia akasema, nikamwambia ugomvi wa mama na mwana huwezi kuingilia.
Umemwambia?
Wale wenyewe wanapendana.
Mwanangu, nimekuita hapa. Nilichokuitia mwanangu, hey, huyu mke wako Tamara huyu. Huyu mwanamke amekuwa kikwazo kweli kwangu. Yaani mbona dhambi jamani? Yeye anachonifanyia yani kama ni si mama mkwe wake jamani. Yaani kama mimi hapa ni sijazaa kitu chema kwake yeye. Huyu mwanamke mbaya sana mwanangu. Tena ana roho mbaya. Muda mwingine hujui mimi ananinyima, atakula kwenye ananinyima. Yaani akiwa kwenye vitu vyake anakula huko. Vinyama vyake anakula huko. Yaani kila kitu chake, yani huyu mwanamke kwa kweli huyu ana roho mbaya jamani. Kwa mwanangu mimi jamani nimekosa nini mwanangu? Yaani kosa langu kuja kwako kwa mwanangu au kosa lenyewe liko wapi mwanangu?
Mama, sasa hizi tabia yameanza lini? Mbona hapo awali tulivyokuwa tunaishi kabla mjaja nyinyi, tulikuwa tunaishi vizuri, nikimpa maagizo anafuata kama yalivyo, ananiheshimu na muheshimu. Na kwa nini afanye mambo kama haya? Kwa sababu mmekuja nyinyi au kuna kingine?
Kwa hiyo mwanangu mimi namsingizia?
Hapana mama, msijasema wao namsingizia.
Au umemtuma mwanangu? Bwana mfanyie hivi mama vitu kaondoke, mimi naona kama ananikera kulala huko chumbani.
Mimi ni mtume, yani yeye haja kufanyia wewe vitimbi. Na unajua kama jinsi gani mimi nakupenda. Yaani ni mtume ili iweje? Yaani ajaribu furaha yako wewe, sina mimi furaha yangu itakuwa imeharibika. Ah, kwanza yeye yuko wapi?
Kwa hiyo mimi nimekuwa mlinzi wake kwamba anapoenda Tamara, Tamara unaenda wapi? Njoo hapa, njoo hapa. Ilikuwa akinimwagia maji ya moto. Mimi mwenyewe bado najipenda mwenzio. Kama unipendi wewe basi, kama umenichoka basi.
Kwa hiyo mama, sasa wewe unanishauri nini?
Kwa hiyo mwanangu, ukitaka mimi nikae hapo kwa kweli. Mimi naomba uniolee mwanamke mwingine umlete hapa ndani. Mimi nakushauri mwanangu, kama unataka mema ya mama yako, yaani riziki, yaani nikae hapa nijibwedebwede, yaani wewe uwe mke mwingine umlete ndani humu.
Mama, sasa mimi naoaje mke wa pili na Tamara yupo, yeye anatosha kabisa. Mimi wake wawili tawaweza.
Unasema? Yaani Ngusa. Yaani umekuwa ni unanibishia mimi mama yako. Yaani nilipokuwa nakubeba kule kijijini, nilipokuwa napata tabu na wewe, kilabuni na wewe, mgongoni. Yaani wewe mtoto ulikuwa mzito sana ujue. Alafu unasema eti mimi sitaki kuwa mke mwingine. Niondoke bwana. Na hapa nyumba hii kwa kweli mimi imenichosha hii nyumba. Sitaki tena hii nyumba. Sitaki kabisa. Ndema, ndema we, ndema we hema kinyisa we, zofu mwale. Ho! Mwana kandema.
Usifanye hivyo. Mimi sasa kwa sababu wewe ni mama yangu, furaha yangu, kipenzi changu. Sipendi kukukwaza. Kwa unalolitaka wewe lazima liwe. Mimi niko tayari naenda kuoa huyo mke wa pili. Nitakuwa na bibi hizi?
Inakuwa bibi mbili. Ah, nisicheke kwanza. Utarudi nyuma. Huyo mke mwingine utaoa lini kwanza mwanangu?
Kama sio leo hii ni kesho.
Hapa saizi nitanyanyua mguu wangu niende nikaanze hilo zoezi.
Mwanangu, kwa hiyo alikuwa akiba yupo.
Sijamweka, lakini sasa wanawake ni wengi jiji hili. Kwa hiyo mimi na marafiki zangu najua utaratibu utakuwa ni kazi ndogo.
Bwana wewe, usinizingue mimi, unanijua vizuri. Yaani nasubiri leo hii kikucha mpaka asubuhi. Najua wewe akiba hujakosa wewe. Wala yaani wewe unapokuja mwanangu. Hey, kama ndio tabia za baba kumebeba zile, wewe mbona akiba unao hata wawili.
Mapenzi ya mama, mapenzi, mapenzi.
Yaani nisikize nimwambie kuhusu chakula, sitaki umwandalie mwanangu, wala mpike chakula chake mimi sitaki. Asubuhi mambo yote inaandaa mimi. Umenielewa? Umenielewa wewe? Chakula cha mwanangu naandaa mwenyewe. Cha mchana naandaa mwenyewe. Hata cha usiku pia naandaa mwenyewe. Haitoshi nguo zake nazifua mwenyewe bwana, najua kufua bwana, mimi nafua mwenyewe nguo za mwanangu. Nafanya hivyo kama mama, sasa kimasala mwanangu. Na wajua wenyewe wanawake nyinyi, sio watu wazuri nyinyi.
Dada, nyie wanawake yani yote hapa, si ndio?
Na wewe unyamaze baba, sikujua kama umevaa msudi hapo bwana wewe. Msogea na wewe wewe.
Lakini mama, samahani, sio kwa ubaya. Mimi naona hayo majukumu ambayo unasema hapa ni majukumu yetu sisi kama wake halali wa Ngusa. Sisi ni wanandoa na ni haki yetu. Nilikuwa naomba
Wewe mtoto wewe. Tena hapo nyumbani wewe mwenyewe umekuja bahati mbaya. Bila mimi wewe usingeolewa ujue. Mwangalie kwanza miguu kama fimbo na wewe umeweka hapo. Eti upunguze kelele. Wewe tena ukome wewe.
Dada, naomba umsamehe sana. Unajua hawa watoto wakishua wakizaliwa toka wadogo, malezi yao na makuaji yao wanaangalia katuni ndio. Ndio maana kila muda anachekacheka kama ametekenywa. Na acha kushukuru Mungu ana meno meupe. Angekuwa na meno ya njano asingekuwa anakenua masaa 24. Mimi hilo swala lako wewe nimeliunga mkono, la mtoto wako kumpikia mwenyewe, kila kitu kumfanyia mwenyewe is better. I'm for all for good, for everybody good. Kwa sababu ukiwapa chance yao wanaweza kaanza mambo ya kishirikina.
Yaani wewe mtoto kutoka siku kutoka umezaliwa mpaka sasa hivi wewe ndio unaongea vizuri yani. Yaani unakuona nini upala wako ndio umefanyia kazi siku ya leo. Kwa kweli upala dawa yenyewe ndio hii nimeiona leo.
Dada, hilo ni jambo zuri kama nilivyosema mara ya kwanza. Chengine, hawa sisi tumewaoa, sio sisi, mwanetu ambaye mjomba amewaoa na ametoa mahari. Cha kufanya hawawezi kukaa hivi hivi, inabidi wanifulie mimi ankole, wanipikie mimi ankole na kunidekia chumbani kwangu, ili mradi wazidi kulaundi kama maisha ya mke na mume wanavyokuwa.
Wewe kaka ni wewe fanya hivyo tu utakuwa umenisaidia majukumu mengine. Mmesikia nyewe wanawake? Kutoka sasa hivi kazi zote ni zile za mume wenu mnazifanya kwa hapa. Umenielewa? Yaani sasa anachokitaka mpeni jamani. Sio ametaka hiki mpeni. Nataka chai mpeni. Ana anachokitaka mpeni. Nyinyi mwanangu mniachie kwa kweli. Mimi naogopa mzazi jamani kumpoteza mwanangu jamani. Jamani ngusa wangu wewe. Wewe kwa mbahati ali mwanangu yako lugongo mwe. Hehe. Baingusa wewe. Mbona na enjoy?
Hapana. Sio vizuri. Huyu ni kama mkwe, yani kama baba. Siwezi kuingia chumbani kwake kufanya usafi.
Wewe pimbi wewe.
Hebu cheka kidogo. Cheka tena. Jamani, twende.
Sikiza mume kaka. Kwa mtoto mbona kelele sana miguu kama fimbo bwana wewe. Huyu pimbi huyu mtoto huyu. Hana akili eh. Hivi wewe mwenyewe umekuja kwa tiba humu ndani. Hivi msa ungempata wapi unapofikiria sababu kama hiyo kwa ungempata wapi? Jamani tu jamani meza ngusa. Ngusa wewe. Mbona unawachakaza wengi jamani wewe? Ka.
Lakini mama, nyinyi hapo kabla hata hamjaja kwenye hii nyumba, mimi nilikuwa namfanyia kila kitu mume wangu na sijai kumwekea kitu kibaya chochote mimi mume wangu.
Ushawahi kumwekea? Ndio maana simu kijijini zilikuwa hazipigwi. Anapigiwa simu hapokei. Alafu wewe ni mshirikina mshirikina, sura yako tu naona combination yetu naona. Una nilio, una ushirikina sana.
Wewe mtoto usipate kichwani. Umenielewa? Nina akili kama bundi mwenzio. Niko vizuri. Ananijua huyu. Wewe kipara. Umwambie ukweli. Nitamnyosha huyu. Tena mkinizingua. Mbona nita mwanamke mwingine humu ndani? Yaani namuoa, eti namuoa. Yaani namuolea mwanangu. Ndio atakuwa mke wangu mwingine. Umenielewa? Tabia yangu mimi naijua. Tena mkate tunamtafuta mwenyewe.
Na kesho zamu yako wewe kusafisha miguu yako.
Yaani kaka, afadhali umekuja.
Alafu mimi nishakwambia wewe ukiwa unaongea mimi sitaki kuona unacheka cheka.
Ndiyo. Nilikuwa nataka nikwambie hivi, mimi hapa nimeolewa Mitala. Yaani humu ndani tayari nimemkuta mwanamke mmoja, kwa hiyo mimi ni bi mdogo.
Kwa hiyo hicho ndio unataka kuniambia.
Nilikuwa nataka nikwambie hivi, mume wangu huwa analala na mama yake kila siku.
Nini?
Yaani tangu nifike hapa sijawahi hata siku moja kulala na mume wangu. Kila siku huwaga nalala na mama yake mzazi, na kazi zote za kumfanyia mume wangu anafanya yeye. Hata huyo bi mkubwa mwenyewe hashiriki kazi yoyote.
Na wewe mmeo anasemaje?
Mume wangu yupo tu sawa, kwa sababu najua siku moja si atarudi tu
Acha ujinga wewe. Huyo mama yako yupo, huyo sijui mkweo sijui nani yuko ndani.
Usiende, mwache tu, usiende. Naye tu ache.
Yupo.
Yupo ndani.
Chanzo mama, mama, mapenzi ya mama, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Chanzo mama,